Na kulemewa na mizigo. Yesu, tunakuja kwako. Tuna kiu, tuna njaa. Nani awezaye kutupa chakula au maji pasipo wewe? Yesu uliyeketi mkono wa kuume ukituombea, naomba ushiriki sasa safari yetu na wewe. Roho Mtakatifu, tunajitiisha chini ya darasa lako kama mwalimu, utufundishe, utuongoze, ufungue masikio yetu na macho yetu, tuone kujiliwa kwako, tukaone faida katika mafundisho haya, ili kila aliyehudhuria apate kusema asante Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Nami nanyenyekea chini ya mbawa zako na chini ya miguu yako na chini ya darasa lako. Nipe neema ya kusema na watoto wako, nipe hekima, nipe roho ya ufunuo. Unajua shida ya mama yule, unajua hitaji la kijana yule, unajua hitaji la watumishi wako, nini wanachoweza kuondoka nacho jioni, ili kila mmoja aseme asante. Nitumie kwa nafasi hii na kila mmoja apate kulitukuza jina lako. Tusamehe kwa kila jambo lolote ambalo linaweza kuzuia. Turehemu, tuhurumie, tupe nafasi tena kama watoto wako, tuvike mavazi kwa ajili ya utukufu wako. Naanza kusema Yesu na Roho Mtakatifu niongoze. Katika jina la Yesu naomba, amen. Shangilie Bwana. Sasa sitarudia kusema majina yangu, nilisema asubuhi. Kama ndo unakuja utamuuliza naitwa nani yule. Ngoja tuendelee na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi nimeisha sema naitwa nani, natokea wapi, lakini hayo si ya muhimu sana. Ya muhimu ni kujua niliyombeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimembeba Yesu, anakuja kutuhudumia. Somo letu ambalo tumeendelea naye ni kufanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri katika maisha yako. Fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri katika maisha yako. Andika, mimi nakusubiri. Nimesema semina yetu ni mafundisho, sio mahubiri, ni mafundisho, na tunatamani tufundishe. Mungu aliniambia nakurudisha uende ufundishe kanisa, na mimi natii sauti hiyo. Tunafundisha. Watu wengi wamehubiriwa makanisani, wamehubiriwa pokea fedha, pokea gari. Watu wameruka kwenye anga mpaka leo hawajawahi kupokea gari. Wameruka kwenye anga hawajawahi kupokea magorofa. Kwa hiyo sasa ngoja tukufundishe namna ya kuyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fanya toba ya kweli yenye kuleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Kumbuka tumeanza na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 17 mpaka 20. Matendo ya Mitume, turudie hapo maana ndio somo neno linalotuongoza, tusiliache alafu tukasonge mbele. Tunatamani ufike mahali ambapo utasema namhitaji kumwona Mungu huyu. Ushuhuda wako, nimekwambia dunia imesubiria ushuhuda wako. Ushuhuda wako dunia nzima imeusubiria. Sasa chochea ili watu wasikie ushuhuda wako. Umesikiliza shuhuda za watu wengine, umesikiliza shuhuda, kuona ushuhuda wako unapiki mahali, unaonekana. Na kisikusumbue, ushuhuda wako ni wa thamani. Ukifanya kadri tunavyokuelekeza, haichukui muda, dakika au sekunde, Mungu atatenda kila anachofanya. Kumbuka mwalimu ametuambia neno kishasema basi, maana kuna kitu unatakiwa ujue. Basi maana yake jiandae, kuna maelekezo yanakuja. Yaani maelekezo yanakuja. Basi maana yake ulichokuwa unafanya acha hapo, yale makosa uliyofanya acha. Basi nimekusamehe, basi usirudie. Hata sisi tunafanya hivyo. Toto, basi nimekusamehe usirudie. Kwa hiyo ukishaona neno nasema basi, maana yake kuna taarifa inakuja. Unatakiwa kubadilisha mtazamo. Angalia ile mstari wa 19. Tubuni basi mrejee. Unaona sasa? Maelekezo yanakuja, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwako Bwana. Maana yake kama hakuna toba ya kweli, nimezungumza asubuhi, hakuna burudiko. Maana yake kama hakuna toba ya kweli, hakuna burudiko.
Kama hakuna toba ya kweli, hakuna nyakati nzuri. Tutaendelea kuishi kwenye nyakati za magonjwa, nyakati za mateso, nyakati za kukopa, nyakati za kudhulumiwa. Zipate kuja nyakati za kurudishwa kwako Bwana. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo tunapitia sio za kwako. Hizo nyakati zimesababishwa na dhambi. Nyakati hizo zimepata nafasi kwa sababu kuna dhambi. Zile nyakati zitakuja. Yesu hawezi kuja kwenye nyakati za dhambi. Nataka nikwambie, mimi nimesoma Biblia, nimekwambia hivi, nimesoma Biblia hii miaka 10. Niko gerezani, nasoma Biblia miaka 10. Kwa hiyo Biblia imefungwa miaka 10. Nilitoa Biblia 50 gerezani, nikabaki na moja. 49 nikawapa wafungwa wengine na watu wengine. Kwa hiyo nikabaki na moja kama ukumbusho wangu. Lakini miaka 10. Angalia hiyo chaka. Kwa hiyo mwingine anaweza kusema huyu askofu naye ana hela za kununua hata Biblia. Shauri yako, hela ninazo. Lakini hii miaka 10. Nataka ufahamu nini? Hakuna badiliko litakuja kwako kama bado unaishi kwenye maisha ya dhambi. Nimefanya uchunguzi mkubwa, research kubwa. Nimekwambia dhambi ni ukuta kuliko Yeriko. Ni ngome. Dhambi ikisha ingia kwenye maisha ya mtu inaondoa uhalali wa wewe kukaa kwenye hiyo nafasi. Unajua kuna nafasi tatu ambazo Mungu anataka atutazame. Nafasi ngapi? Tatu. Mungu anakutazama kwenye nafasi ipi? Unatakiwa kuwa kwenye nafasi tatu. Andika. Ya kwanza, kwa mtoto wa Mungu. Mungu unapookoka anakutazama kwenye nafasi tatu. Na unatakiwa kuwa kwenye nafasi tatu wakati unaomba. Nafasi ya kwanza, Mungu anakutazama kama mtoto wako. Ndio nafasi yako. Wote waliompokea aliwapa nafasi kwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo nafasi hiyo. Nafasi ya pili, Mungu anakutazama kama mteule wake. Walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo Mungu anakutazama kwenye nafasi ya kuwa mtoto wake, anakutazama kwenye nafasi ya kuwa mteule wake. Nafasi ya tatu, anakutazama kama mtumishi wake. Kwa hiyo hizi nafasi tatu zote zinakupa uhalali wa kuwa kwenye nafasi hiyo kama unaishi maisha ambayo si ya dhambi. Utaishi kwenye nafasi hizo kwa mtoto wa Mungu au kwa mteule wake au kwa mtumishi wake, endapo utaishi maisha ya utakatifu, utaishi kwenye zile nafasi. Lakini kama utaishi kwenye maisha ya dhambi, hizo nafasi tatu zote shetani atakunyang'anya. Kama unafikiri nakudanganya, muulize Adamu. Muulize Adamu kama Edeni iliendelea kumheshimu. Muulize Adamu kama Edeni iliendelea kumheshimu. Muulize Adamu kama samaki ziliendelea kumheshimu. Muulize Adamu kama samaki ziliendelea kumheshimu. Asikumheshimu, maana hakuna namna ya kuzigusa. Amefukuzwa. Mtu aliyesema majina yote Adamu ndiye alisema na Mungu akatiki. Angalia mtu aliyehangaika muda wote, anatembea na Mungu. Mungu anatoka mbinguni anakuja kwa Adamu, sio Adamu anaenda mbinguni. Ukiishi maisha matakatifu, Mungu anakufuata hapo ulipo. Mtu apige hata makofi. Ukiishi maisha matakatifu na kuhakikishia na nyumba yako, Mungu atatoka mbinguni atakaa hapo.
Biashara yako ikiokoka, duka yako ikiokoka, Mungu atakaa hapo. Ndoa yako ikiokoka, Mungu atakaa hapo. Watoto wako wakiokoka, hata wakiwa shuleni, atakuwa hapo. Unafikiri utaniambia huyu mhubiri, haya huyu mwalimu anatufundisha nini? Ngoja nikwambie. Mungu ni wa ajabu sana. Ngoja nikwambie. Hebu jua siri. Unajua Mungu akikufundisha utafurahi sana. Na ndio maana nakwambia mwambie Roho Mtakatifu nisaidie unifundishe. Mimi nimefundishwa darasa na Roho Mtakatifu. Ukisoma Biblia, hebu angalia huyu Mungu. Biblia inasema Yusufu akaenda gerezani. Hebu angalia. Yusufu akaenda gerezani. Mwanzo 39. Yusufu yuko kwenye gereza. Ana kesi ya ubakaji. Nzuri au mbaya? Ndio nilikuwa nayo hiyo. Mimi ndio Yusufu nimekuja kuwaletea habari. Ana kesi ya ubakaji. Haijui. Mtoto watu hajaifanya. Ndio maana nakwambia Wakristo wengi, punguza mdomo unapoona tatizo limetoka kwa mtu. Punguza mdomo. Itakusaidia sana. Acha hukumu ambazo hujui. Kwa Yusufu akawa gerezani. Angalia tatizo la mtu huyu. Amechukiwa na ndugu zake. Hawamtaki, na kitu alichonacho sio wizi. Anawaambia maisha yao ya kesho ya kuwasaidia, lakini hawataki. Ikapelekea hizo ndoto zake simnyang'anye kanzu yake. Ikapelekea hizo ndoto zake zisababishe tambiko, maana walitambika, wakachinja mnyama, wakachukua hiyo nguo yake, kanzu nzuri, wakainyunyizia damu, wakampelekea baba yake kwamba hii ni ya nani. Hiyo ni tambiko. Mtoto wa watu kijana, wamemnyang'anya kanzu yake, amepelekwa, hajakaa vizuri, ameuzwa kama kondoo mara tatu, kama mbuzi minada. Hiyo ni aibu ya ajabu sana. Nataka nazungumza na mtu anasema mimi sina ndugu wa kunisaidia. Nazungumza na mtu ambaye anasema mimi majaribu yangu ni makubwa. Nazungumza na mtu ambaye anasema mimi mambo yangu yamekuwa sijui yanaendelea. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu ambaye una changamoto, unajua kwamba hakuna njia. Nazungumza na mtu ambaye yuko kwenye wimbi, hana mahali pa kushika. Yuko hapa. Unisikilize. Anakwenda kuuzwa kama kondoo. Mnada. Shilingi ngapi, shilingi ngapi? Ananunuliwa. Anapelekwa kwenye nchi asiyoijua ya utumwa. Mtoto watu anabadilika, anaanza kuosha vyombo. Anatumikishwa. Mwana wa Mungu nisikilize. Teule wa Mungu nisikilize. Mtoto wa Mungu nisikilize. Anakwenda kwenye nini? Kwenye nyumba, lakini ile nyumba inabarikiwa maana kijana ameokoka, ametunza utakatifu. Mstari mmoja kwenye Biblia ninaupenda sana. Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Mstari mmoja ukalinda maisha yake. Niliwaambia hivi, watu wengi mnahangaika kusoma Biblia kuijua. Kisikusumbue, wewe sio mhubiri wa dunia. Wewe sio mhubiri wa dunia. Sio wakina Bonnke, sio wakina Benny Hinn, sio wakina Mwakasege, sio wakina nani. Wewe kwenye Biblia uhitaji kusoma mwanzo mpaka Ufunuo, utakesha uwezi. Tafuta mistari michache ikupeleke mbinguni na ikuachie faida.
Amina.
Narudia, usihangaike sana. Wewe sio Mwakasege. Mwakasege ni mwalimu, inabidi akeshe na kukesha, maana anatafuta mafunuo. Wewe sio Benny Hinn kusema usome Biblia mpaka mwanzo mpaka mwisho, ulale unakesha unatafuta. Wewe sio Benny Hinn. Benny Hinn anazunguka ulimwengu mzima. Wewe sio wakina Idahosa. Wewe sio wakina Mwombeki ambayo tunakesha tunasoma na kukesha. Wewe tafuta mistari michache tu kwenye Biblia, imradi ikuachie faida na vile vile ikusogeze kwa Yesu na ikupe mahitaji yako. Tuachie sisi ambao tutaulizwa vingi, ambao tumeisoma sana.
Lakini wewe tafuta vidogo. Kuna mistari kama mitatu unaweza ukaishi na watu wakasema huyu anabarikiwaje. Kuna mistari mitatu unaweza ukaishi watu wanasema mbona anapona. Kuna mstari mmoja unaweza ukaishi wanaona unapenyeza tu. Mstari mmoja ulilinda maisha ya Yusufu. Mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu. Ngoja nikusomee huu mstari. Ngoja nikusomee huu mstari. Mwanzo 39. Wewe si unataka kujua Biblia yote, nenda kwenye chuo sasa. Na sasa hivi kuna ada, utaipata wapi? Nasubiri kuja kusomeshwa. Kanisa wanasema hatuna mchango. Ngoja kwenye mstari mmoja tu. Mwanzo 39. Na huu mstari nianze nao ule mstari wa 6. Angalia. Ngoja nianzie wa 5. Mwanzo 39 mstari wa 5. Ikawa tokea wakati huo alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akaibariki ile nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Angalia huyo mtumwa, utakatifu alionao, wokovu unasababisha anapoingia mahali kuna mbaraka. Ukiacha dhambi hauhitaji kutumia nguvu nyingi sana. Ukiacha uovu hauhitaji kutumia maombi sana, hahitaji mambo mengi. Biblia inasema utakatifu ni sumaku, inavuta kila kitu. Kama unafikiri nakwambia, piga perfume hapa, ipige perfume hapa. Wote watakwambia kuna perfume hivi hapa, perfume tu. Uhitaji kuambia nimepiga perfume gani, wao watajua kuna mtu wa perfume hapa, kuna mtu ana perfume hapa. Nini nanukia? Kama wali unaweza kuupika hapa pilau wakaipika kule stendi, mtu akavuta upepo hapa asema kuna pilau inapikwa mahali. Utakatifu ni mwingi zaidi ya hapo. Makofi hata hamna. Kwa hiyo angalia maisha ya kijana huyu aliyeuzwa. Kumbuka ndugu zake wamhitaji, wamesema tumuuze tusije tukamwona. Wamepeleka msiba kwa baba yao, anaomboleza. Kijana amekaza msuli. Angalia majaribu anayekuja kukutana naye. Twende uone, twende uone. Wewe unafikiri rahisi rahisi. Angalia majaribu yanayokuja kumkuta huyo kijana. Angalia mstari wa 6, wa 7. Umefika tukasoma wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu chochote kwangu nyumbani, vyote vilivyomo, vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii zuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkeo. Nifanyeje? Swali moja kalinda maisha ya kijana yule. Swali moja. Hakuwa na bunduki naye mlinda, hakuwa na kitu chochote kinachomlinda. Akasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Mstari mmoja. Angalia mstari mmoja ulivyosababisha maisha ya kijana na kuonyesha jioni ya leo unaweza kurudi na nini. Unaweza ukawa umesikiza Biblia sana lakini haujakutoa hapo ulipo. Leo Mungu akufungue macho na masikio yako usikie. Kwa hiyo kijana akakataa. Kilichomfuata hapo ni gereza. Na kweli niliwaambia, nilikuwa nafundisha na gerezani, nikafundisha watu wengi na mahakimu walipokuwa wanakuja na wafundisha. Nimezungumza na majaji wanakuja kule na mahakimu, nikamwambia kama kuna watu ambao wataenda jehanamu sana ni majaji na mahakimu. Nimewaeleza hivi sababu nimefanya uchunguzi, research ya kutosha. Nikawaambia hivi, kama ni hakimu ni jaji, kwa swala la Yusufu, kama ni wewe unamfunga, yani unamfunga ni sawa sawa nikalete hii koti umeniona nayo. Hii koti ni ya Askofu Mwombeki na nyinyi mmeiona, si ndio? Alafu niko kule nyuma ya ofisi ya mchungaji, alafu muda mdogo anatoka binti ameishika, amenibaka na koti anaye mkononi. Nini kinaendelea hapo? Wewe si shahidi wa kweli?
Kwa Yusufu alitoka kifua wazi. Mama ana nini? Ana nguo. Angalia kijana anafungwa kwenye kesi ya kwenda jela, hajafanya, haijui, lakini kisheria maadamu kidhibiti kipo cha nguo na ni ya Yusufu, unabidi uende jela. Angalia maneno kama haya. Kwa hiyo sije ukaona wafungwa wanakatiza ukasema ni majambazi sana. Funga mdomo wako. Funga mdomo wako kama ulikuwa unasema hivyo. Watu wako gerezani, funga mdomo wako. Wanakuuliza kwenye TV, mnachangiaje hawa wafungwa, wafungwe miaka ngapi? Unasema waongezewe kifungo. Wataongezewa kifungo cha duniani, wewe utaongezewa kifungo cha mbinguni, maana una kile ambacho ukijui. Funga mdomo wako. Swala hilo haukuwepo. Angalia Yusufu anapata matatizo, anaenda jela. Analindwa na mstari mmoja tu. Fanyeje ubayo nimkose Mungu. Fanyeje ubayo nimkose Mungu. Kumbuka amepoteza nafasi. Wangelikuwa ni vijana wale wanasema nimeila. Kakijana kakakimbia. Kakakubali kwenda kwenye gereza. Kakakubali kudhalilika. Kakakubali kupoteza ndugu. Kakakubali kupoteza marafiki. Kakakubali kupoteza maisha yoyote yale. Kakaishi kifungwa. Lakini huyu Yesu nawaletea jioni ya leo. Huyo jina la usingizi. Jina lake ni Jehova. Jina lake ni niko ambaye niko. Jina lake ni Yehova ile. Ebeneza hata sasa ametusaidia. Akatoka mbingu. Angalia mstari wa 20 na 21. Mimi ninamshangaa huyu Mungu. Kuna wakati mwingine namuulizaga Mungu, hivi wewe unakuaje? Unajua Mungu kuna wakati mwingine inabidi uongee kama unamuona. Namwambia hivi wewe unakuaje? Nilikuwa namhoji Mungu gerezani. Hivi wewe inakuaje? Hebu angalia. Huyu mbakaji ambaye amefungwa kwa ubakaji, Mungu anaacha kiti cha enzi, anakwenda kwa mbakaji huyu. Huyu Mungu kwa kweli. Hebu angalia mstari wa 20. Bwana wake akamtoa Yusufu, akamtia gerezani, mahali walipo wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Lakini angalia 21. Angalia 21. Point yangu iko hapa. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana wewe hapo. Piga kelele kwa Bwana hapo wewe. Piga kelele kwa Bwana hapo wewe. Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Angalia. Anatoka mbinguni. Anaacha malaika, anaacha kiti cha enzi, anaacha mbingu, anakwenda kukaa gerezani. Muda Yusufu aliokaa gerezani na Mungu akuwa mbinguni, naye alikuwa amefungwa mpaka kuhakikisha Yusufu anatoka, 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 anatoka. Hebu angalia, Mungu anatoka mbinguni anasema na mimi nimefungwa na Yusufu. Maana yake ukiacha dhambi, Mungu atakaa na wewe popote ulipo. Mungu atakaa na popote ulipo. Ukiwa unalala njaa, na yeye analala njaa. Ukiwa unasukumwa, na yeye anasukumwa. Ukiwa unakataliwa, na yeye anakataliwa. Siku moja atashangaza dunia. Siku moja atashangaza dunia. Siku moja atashangaza dunia. Sikiliza. Huu mstari kusaidia. Huyu mfungwa Mungu anaenda kufanya nini? Hebu huyu mfungwa Mungu anaenda kufanya nini huko? Anaacha mbingu. Sio mimi ndiye nasema, mimi sio kasema askofu amesema. Soma mstari wako. Ngoja turudie. Najua anasema kuna wengine wanapanga panga. Sasa soma Biblia yako. Mwanzo 39 mstari wa 21. Soma na wewe na mimi nasoma. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mikononi mwa Yusufu wote waliowafungwa waliokuwemo gerezani. Nataka nikwambie, maisha yako yakimpendeza Mungu. Nimekuambia asubuhi, usitake watu wote wakukubali wewe sio pesa.
Ukiona watu wanakukataa, wewe furahi. Biblia inasema wakikukataa kwa ajili ya jina langu furahieni. Majina yako yameandika mbinguni. Watakapowachukia kwa ajili wewe furahi. Mnakangana na watu. Kuna wakati unasikiliza mama, mko hapa. Kuna wakati mume wako atakuacha. Tena atakuacha kwa aibu. Hakumbuki mlipotoka. Umehangaika, umeteseka, umemfikisha hapo, haoni. Na kama wewe mwanaume uko hapa, ole wako, mbingu imekusubiri. Utajibu. Utajibu. Kumwacha mke wako na watoto wakaenda. Amelaniwa sio watunza nyumbani mwako. Huo mstari unaokutaja. Mama, kama umeachika, mme yupo, ni Yesu mwenyewe akuoe.
Amina, amina.
Sivunji ndoa, msije mkaandika sivunji ndoa. Lakini nataka nikwambie, unahitaji kuwa na mstari. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Kwa sababu utaenda utazidi. Mbingu utaikosa. Una namna ya kutunza watoto? Unapata lishikaji linakutunza. Alafu unakuja kanisani, ameniweka huru, hujawekwa huru. Hizo nyimbo sio za kwako. Wewe subiri wimbo wako. Wewe wimbo sio wa kwako, unaimba wimbo sio wa kwako. Hiyo sio chorus yako. Bado hujawekwa huru. Nimekwambia kama unadhania, kamuulize mtu mmoja kwenye Zakaria sura ya 3, alikuwa na mavazi, mnamjua Yoshua. Mavazi. Shetani akuangalia kwenye huduma akosa nafasi. Kwenye mwili wake alikosa nafasi, kwenye kinywa chake alikosa nafasi. Kwenye miguu alipokuwa anatembea Yoshua alikuwa anatembea vizuri, akakosa cha kumbana. Kwenye mwili akakosa cha kumbana, shetani anatafuta. Kwenye macho akaona Yoshua yuko vizuri. Lakini akaona alipogundua akaona mavazi yake ni machafu. Akamwambia huyu mtumishi wako mavazi yake ni machafu. Nimekwambia mimi hata nguo nilizovaa natubu. Hata asubuhi hizi nilizovaa ninatubu. Ili shetani asije akapata nafasi na kwenye nguo na kwenye socks nilizovaa na tubu, na kwenye viatu na tubu. Ninaposimama akose mahali pa kushika. Sasa ufikiri toba inahitajika kiasi gani? Mabinti wa mama wamepelekwa saluni na wakina nani? Nguo ulizovaa ulizipataje? Wewe baba umekuja kwenye ibada ulilala gesti na kahaba, mwili wako umejiungamanisha na kahaba, lakini kahaba ukamwacha ukaja na suti. Leo unasema haleluya, haleluya, bado shetani anakuonyesha nguo zile ulizovaa. Tunahitaji toba kuliko unavyofikiri. Usije ukajipa hiyo nafasi. Tunahitaji toba. Mchungaji, baba askofu, tunahitaji toba. Yoshua ana namna mpaka amepata msaada wa Mungu. Ondoa hizo nguo kwanza. Nikakupeleka habari za Ayubu. Hana namna. Vitu vyote vimekwenda, mashamba yamekwenda, kila kitu kimekwenda. Magari yamekwenda. Mke anamwambia kufuru Mungu. Kucheki kwenye mwili wake. Oh, una madonda. Ayubu 42 mstari wa 6. Ayubu sura ya 42 mstari wa 6. Ayubu akaanguka chini akatubu. Wakati Mungu amesema umemuonaje mtumishi wangu Ayubu? Maana hana shida. Lakini Ayubu ajivunie hicho. Watumishi wangapi wamejivunia? Mtu akipata watu 2000, 5000 anaona haja ya kutubu hamna. Magari yanapangana, anaongozwana na msafara. Magari ya yani Mungu akikupa watu unaongeza ulinzi. Washirika kuja kukuona wanafanya kazi nzuri. Wakati umeshindwa wale uliolala nao kwenye mji, uliosota nao, uliofanya nao, watu waliuza viwanja kwao, waliuza mandazi wanakusapoti, hela zikishafika umeingia hapa juu. Sio hapa lakini msema sio hapa, ni kule kule ulikotoka, hapa sio hapa. Mtu akishafika hapa, hao ni watu. Sikiza nikwambie, hata kama ni mchungaji, nafasi unayoitafuta ni ya duniani, lakini mbinguni haipo. Akawa mtii hata mauti, akajinyenyekeza. Hicho ndio kitu tunachotafuta kwenye utumishi. Hiyo ndio nafasi tunayoitafuta mbele za Mungu, mimi na wewe. Ukikosa hiyo, mshirika, kuna mbingu. Ayubu ajivunie hicho, anajivunia maisha ya toba. Angalia mwisho wa Ayubu.